Info Channel. Subscribe now.
Nataka niambie ulivyokutana na Ruge. Ilikuwa tayari upo kwenye zile audition zile ama alikutafuta ama ilikuwaje yani?
Yaani pale Ruge alivyokuja UD, alikuwa anataka watu, alikuja University of Dar es Salaam, akawa anataka watangazaji, anataka watu wa kuigiza, anataka watu wa marketing.
Alikuja UD. Okay.
Mimi nilikuwa na mindset kama za watu wengine walikuwa kuhusu Ruge. Kwa hiyo nikasema mimi siwezi. Kwa hiyo nimekaa zangu pembeni nasoma. Tayari na wazo langu la white collar job, tena niko chuo cha taifa nasoma. Sisomi chuo cha kata. Kwa hiyo nina uhakika wa kazi.
Chuo cha Taifa UDSM.
Chuo cha taifa UDSM. Kwa hiyo sasa nikawa na imani kwa nasema mimi nitafika mbali. Kwa hiyo sasa kuna rafiki yangu akaniomba, bwana naomba ukanisaidie pale kwenye interaction ili niweze kupita ile audition. Kwa hiyo mimi nimeenda kumsaidia mtu. Wakati namsaidia mtu, anamaliza pale Ruge anambia wewe nakuomba hapa. Yaani yule ndio kumsaidia amekosa, mimi naitwa. Nikarudi nyuma nikasema seriously? Ruge akaniambia wewe una kipaji. Nikacheka mwanzo nikasema huyu bwana. Maana chamba au Clouds hapa. Sio unajua kidogo. Nikamwambia una kipaji. Naomba kesho uje THT. Mimi nilivyomaliza pale, yani nilifuta kwenye kichwa changu, nasoma nawaza nina test, sijaenda. Siku ya pili yake kuna dereva yake anaitwa Philemon akanipigia, bwana bosi anasema mbona hujaja? Nikamwambia sina nauli. Philemon akanitumia nauli. Kesho kutwa yake akaja akanipigia tena. Nikasema ngoja niende kuna nini? Naenda, anaambia bwana hebu andika hapo jina lako, wewe utakuwa mwanafamilia hapa THT. Naenda THT kesho yake anaambia njoo Clouds. Kesho yake anakuta anaambia haya, nauli hizi hapa, hela ya kula hii hapa kila wiki. Bado nasoma chuo hapo, ila nataka kila ukitoka chuo njoo.
Hapo ulikuwa ni mwaka
Niko mwaka wa pili.
wa pili bado.
Kwa hiyo kila nikimaliza mambo ya shule na kwenda THT.
THT.
Nakwenda mama siku akamwambia unataka uanze kufanya na marketing Clouds. Unajua kuna vitu kama nifanya na vishangaa. Baadaye akaambia wewe njia yako ama sasa. Baadaye siku mimi nikamchana nikamwambia na bosi, do you think huku nitafanikiwa? Baadaye akaambia nisikilize, nakupa njia yako ya maisha ya kufanikiwa. Unataka kufanikiwa wewe? Ukimaliza chuo ikazana na njia ya kuigiza. Mwanzo nilikuwa simuelewi. Mimi namkumbuka dada yake my wife. Nafikiri miongoni mwao kidogo niliwaona lakini wali lose hope. Serious unaigiza? Kama ndo ameniambia hivi, kwa nikasema no. Ngoja nisimame. Kama mtu kidogo ananipeleka ninapotaka. Nikasimama mzee baba. Na bwana yule alinishika. Alinishika kweli kweli. Gari likawaka. Mimi huwezi kuamini, mimi watu wanashangaa wewe Ruge, marehemu Ruge ulimfahamu vipi? Nikamwambia mimi ni mtu wa mkoani, I don't have connection. Ilitokea tu. Yaani yule bwana ukiwa na uwezo amekuinua. Kwa hiyo ilitokea tu mimi dharura. Yaani kaona nina kipaji basi sikutumia effort kumtafuta, sikutumia chochote. Ndio maana kaka nasemaga huyu mtu ana karma sana ya Mungu.
Ya kumfahamu mtu fulani eh?
Yaani kwa sababu sijatumia nguvu mimi.
Okay.
Nikaa miongoni mwa watoto wake.
Sasa mara kwa mara mnatoka hivyo mnavaa hizo sare za bibie.
Mara nyingi.
Mara nyingi inakuwa hivyo.
Ndio.
Okay, na mnapanga kabisa hivi kama tuwakomeshe hivi.
Hapana.
Ama tubadilishe tu ulimwengu hivi. Kwa tu wana mindset nyingine.
Hapana, inatokea tu. Ana trouser nyekundu na jeans nyekundu tavaa tu mimi hivyo yani.
Na yule mtoto ni mtoto wenu nyinyi ama wewe ndio ulikuwa na pembeni wewe?
No, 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 me smart bwana. Me I'm smart.
Lakini inasemekana
Kaza yeye, sababu japo watu wakimuona huyu hawaamini kama ni mtoto.
wanaona kama kigoli yani.
Ni matunzo. Unajua mtoto wa kike unatakiwa umtunze. Watu washazoea kwa mwanamke akizaa tumbo nini. Mimi huwa alivyojifungua cha kwanza nilimwambia sitaki tumbo.
Okay.
Yaani sitaki ubadilike, I want to be you. Yule ambaye nilokuona. Basi alichoniambia akamwambia nipe, alinipa nimpe 3 to 4 months. Akanyonyesha, akajikava pale, nguvu zikarudi, direct amerudi. Mimi mpaka leo kuna watu nafanya nao kazi. Wanaambia sasa Mwijaku ilikuwaje ulizaa nje afu huyu amekubali kulea mtoto na akanae mtoto kama kwake.
Maana watu wanajua kama Mwijaku mtoto kama alikuwa amecheza nje.
Kabisa. Nikiwaambiaga yule mtoto wake hawaamini. Hata mwenyewe marafiki zake hawaamini kama amezaa. Kwa sababu akisimama hapo huwezi kujua kama amezaa.
Okay.
Lakini nini mazoezi?
Lakini sasa inasemekana kwamba kabla hujatoka na wewe Mwijaku ulitembea na wanawake wengi sana wa Bongo, hususan ya masuperstar superstar. Hilo likoje ile?
Ni kweli, unajua binadamu kwenye harakati zangu mimi hajanikuta, mimi kanikuta mtu mzima na meno 36 sio 30 ngapi?
32.
32.
32. Kwa mimi nilikuwa mkubwa. Alafu tena bado unajua si watu wa mikoani. Kwa hiyo tulikuwa na zile kujua hii Dar es Salaam, hii Dar es Salaam, ingia hapo. Kwa hiyo tulivuruga vuruga.
Kwa hiyo ulivuruga na ni kweli hawa Bongo Movie hao.
Nilivuruga vizuri. Nilivuruga kweli kweli huko. Kiukweli nilivuruga. Si nilitaka nitulie. Mimi ndio maana sasa hivi I'm smart, naweza nikamwachia simu bibi hapa akaangalia anachotaka.
Kwa hiyo kumbe hakuna shida kwa mtu ambaye akiwa anavuruga vuruga ili baadaye aje kutulia.
No.
Wewe mbona unajifanya unawaambia ambia watu?
Uplay. No, unatakiwa uplay smart. Unajua katika maisha wanasema hivi, Unapokuwa wanasema ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu enda wazimu. Kwa hiyo pia kwenye ujana kuna vitu utakavyovipitia ili ukiamua kuoa usihangaike, yani uwe utulie. Sasa ni single sema ni kipindi kile na uva huyu wa Dar es Salaam, mimi wa mkoani, kumbuka huyu anaijua dunia. Dar es Salaam ndo mnaijua dunia. Mimi ndo nakuja Dar es Salaam ndo ile bado ile. Kwa hiyo ilikuwa lazima niukurupukie mji. Ni vitu vya kawaida hivyo.
Na hiyo mahusiano pia ilisababisha hiyo.
Nikawajua wanawake udhaifu wao. Ndio maana naandika mno kuhusu wanawake.
Unafikiri watoto wa kike wana udhaifu gani sana sana?
Watu wa kike wana kitu ambacho kinawavutia baadhi yao wepesi sana kudanganywa.
Baadhi yao.
Yaani mtoto wa kike ukimwambia ukweli hauwezi kumpata. Wanataka umdanganye.
Ulimdanganya kidogo mama yetu mdogo.
Na huyu mimi sijamdanganya, nikudanganya?
Mwanzoni? Alinidanganya.
Alikudanganya nini sana sana kama?
Atakuwa alinidanganya lazima. Hata kama nimesahau lazima tu utakuwa ulinidanganya. Huwezi ukawa mkweli kuanzia mwanzoni, hapana.
Lakini nilikudanganya kidogo, nilikuwa smart. Yaani nilidanganya ile. Yesu kudanganya sana. Maana kitu kikubwa nilichomdanganya ndio nitakujengea. Umeona?
Sasa hivi umemjengea?
Aha, sasa hivi mwenyewe ndo anaenda site anasimamia simenti. Japo kipindi kile nilikuwa sina wazo.
Una wazo hilo la kujenga.
Lakini sasa hivi kidogo anaona mwenyewe mambo. Anasimamia mifuko.
Kwa hiyo uongo nao wanapendwa sana kudanganywa, eh?
Wanawake wanapenda sana kudanganya. Sasa na ukidanganywa mwisho wa siku ndo unaangukia pabaya kwa sababu unakuwa na hope kubwa. Alafu tena mwenzako ile hope ulikuwa unaitegemea kumbe sio. Anataka kuingiza tu kwenye 18 apate anachotaka then huyo anaendelea. Sasa ile ndo mbaya.
Tembea.
Bora mtu umdanganye lakini unakuwa naye kimaisha. Mimi huyu sikumuongopea sana. Of course japo nilimdanganya lakini sikumuongopea kwa sababu niliona future kwake.
Yeah.
From the beginning niliona future kwake.
Okay.
Kwa hiyo hata kama nilimdanganya hawezi kuumia kwa sababu nimetekeleza yale ambayo matakwa yake. Ana marafiki zake kibao bado hapo nje ya ndoa anahangaika.
Umekuja Dar es Salaam lini Mwijaku?
Mimi bwana Dar es Salaam nimekuja chuo, mimi ndio kimeleta Dar es Salaam.
Au ile chuo ndio imekuleta Dar es Salaam? Kwa hiyo juzi juzi tu hapa miaka kama 6 nyuma hivi.
Mimi hata sina hata Christmas nyingi.
Kuna Christmas kadhaa.
Mimi Christmas chache.
Lakini unaonekana mtoto fulani wa mtauni hivi nini.
Sasa unajua ukishakuwa na RG, marehemu akikushika, marehemu anakupa connection.
Yaani ukishapita kwa Ruge.
Ukishapita kwa Ruge, Ruge anakupa connection. Ruge alikuwa anishika mimi kama mwanae. Mimi muda mwingine wife alikuwa anachukia. Yaani naweza nikaa naye labda tupo saa 11, message inaingia simu ya Ruge. Ase amka haraka tukutane posta. Huyu namwacha, ibidi nisitoke naye kazini, ni drop kazini namwacha. Alikuwa anachukia lakini sasa mimi nilikuwa najua nini nataka.
Nataka.
Uwezo kwa mimi bosi anaweza kupiga simu saa 8 usiku, ase kesho amka mapema kiukweli. Tuonane sehemu fulani. Sasa zile connections zinakufanya tayari mji unaumudu. Mimi leo kwa sababu leo hata niwe na shida labda milioni 1, milioni 2, na kupiga simu tu, bwana fulani naomba milioni 1, nipe milioni 2, kwa sababu tayari alishanitengenezea boundaries ile.
Unakuwa mjanja hivi.
Kwa hiyo sasa kwa mtu mwingine anaweza kujua huyu mtoto wa mjini huyu.
Ulishawahi kutapeli lakini labda hivi.
Ujanja kutapeli kwa wanawake mno.
Ili kupata labda kwenye swala la hela.
Bwana kwa swala hela hapana.
Haujawahi kupita njia za panya hivi?
Sema nisha kumdanganya mtu kwa bwana mimi nitakusaidia. Kuna mtu alikuwa mkoani Kigoma akataka kuja mjini. Nikamwambia nimekuona upo Dar es Salaam, nikamwambia sasa inakuwaje? Nikamwambia Dar es Salaam tuko mpango, lazima utume hela, kuna vitu nikuandalie, nikufanyie hivi. Kwa hiyo jamaa alituma 70,000.
Ukapiga hivi.
Alipokuja Ubungo ameshuka station, alipiga simu mpaka alichoka. Hakuniona. Sasa zoea ujana huo.
Shule unakumbuka nini sana sana ambacho saa nyingine unatamani ukifanya ila kwa sababu sio mwanafunzi basi huwezi kukifanya tena Mwijaku?
Kuna vitu vya shule bwana, wakati nipo shule ya msingi nilikuwa mimi mwenyewe ni watu ambao my mom alikuwa ananipenda sana. Sasa kuna kile kipindi ambao nabebewa chakula na ikiwa chakula. Sasa kuna siku nilichelewa mandazi wakaniwekea wali. Wali na maharage na nyama. Sasa ule wali kumbe ukiufunika sana unachacha. Ushanipata? Sasa ngoma nilivyoifunika kwenye kibakuli changu imekaa saa 6 ile pumziko kubwa, maana kuna ile saa 4 ndogo afu saa 6 pumziko kubwa. Likatoka mzigo, mtu akaniambia mzigo umechacha. Nikiangalia saa, nikiangalia muda nikasema hapa achi mzigo mtu. Sasa ile moment naikumbuka, nakumbuka nilikuwa namwagilia bustani yangu ya mchicha ile. Nimemaliza nikakaa pembeni, mtu anambia mbona kina harufu hicho utahara. Kiache. Sasa watu wote hadi kaka mkuu alikuwa rafiki yangu anambia usile. Nikiwaza nikamwambia tuna masaa 3 mbele. 6 7 8 9 ndo tunatoka. Nilipiga ile. Wala nilivyoingia darasani.
Tumbo lilizingua.
Niliendesha. Unajua niliendesha?
Sasa ile moment naikumbuka, napenda ijirudie alafu itokee kile kitu nimsikilize kaka yule wenzangu alivyokuwa ananiambia niache. Kwa sababu niliaibika.
Ungeacha lakini.
Unajua darasani niliaibika.
Kwa hiyo kila saa ikabidi uende wapi nini?
Alafu naenda sasa, unajua ile ukiwa tumbo likivurugika unakuwa na kiharufu fulani. Sasa madarasa yetu sisi ukishatoka kule ukirudi, unajua shule zetu zile maji sio mengi sana. Kwa hiyo ukirudi kuna kiharufu, kwa hiyo nzio ile.
Wanakuangalia hapa kama kitu fulani
Mwalimu huyu bwana atoke, ni huyu, ni huyu. Nikapewa ruksa. Sasa kupewa ruksa kutoka pale mpaka nyumbani palikuwa mbali. Acha ile moment nikikumbuka. Napenda nirudi shule afu nijikosoe.
Unatafsiri vipi neno mafanikio Mwijaku?
Mafanikio mimi kwa upande wangu ni mtu ambaye kama anaweza akapata basic need, then akawa na connection. Basic need malazi, kula na vitu vingine, lakini pia connection ni mtaji. Wanasema katika maisha mimi naamini vitu vitatu, marehemu, Maraji. Yaani napenda kutembea kwa sababu ndio alinipa ethics za dini. Anakwambia duniani unapoishi unatakiwa uwe na vitu vitatu. Kwanza tafuta nafasi, ambayo nafasi mimi nimeshaipata. Ya pili, tengeneza jina. Jina tayari ninayo, hamna sijua Mwijaku. La tatu, pata hela. Kwa hiyo huwezi kupata nafasi kama hujashikwa mkono, ambao ndio tunasema connection. Ukishapata connection zile, unasema tengeneza jina, sio kutengeneza jina uwe maarufu. No, tengeneza jina, yani ufanye kazi. Mfano leo kameramani huyu asipokuwepo,
Wewe unajiumiza, unafikiri hapa itakuwaje?
itakuwaje? Asi hapa ibidi awe Mwijaku ndo anaiweza hii kamera. Pale umetengeneza jina. Kwa hiyo kutengeneza jina, umuhimu wako inafuata hela.
Umuhimu uonekane.
Kwa hiyo hayo ndio mafanikio yalipo.
Hapo ndo mafanikio yanapotiririka.
Kwa hiyo mimi siamini ile, si nimemaliza chuo na GPA ya 3. Siamini zile. Ukipata nafasi soma, soma kweli kweli.
Ulimtaja Hamisa Mobetto as mdada ambaye unaona anaenda kwenye mafanikio.
Kabisa.
Ehe, lakini wengine wakakataa yani.
Kabisa.
Na wamekataa labda kwa kuona picha za wasichana hususani wa Bongo, mastaa wetu hawa wengi hawafanikiwi.
Kabisa.
Unafikiri ni nini kinawakwamisha?
Unajua kuanzisha jambo kila mtu anaanzisha. Ila ugumu unakuja kulianzisha jambo afu ulimaintain. Master wengi wameanzisha vitu lakini hawawezi kuvimaintain. Sasa mimi nilisimama na Hamisa kwa sababu niliona mfano. Mimi wakati naingia kwenye harusi na muoa binti yangu, mke wangu hapa.
Nataka sema una binti yako tena.
Bwana, ulimi hauna mfupa. Mke wangu. Tenda ya nguo zake zote tulimpa Hamisa. Si wakati nampa tenda Hamisa, lakini nilitafuta mtu mwingine. Nilikuwa naamini watakuwa kama mastaa wengine. Lakini huwezi amini. Hata mwenyewe alikuwa na wasiwasi, lakini baadaye walivyokutana na Hamisa wanaongea, wanapanga siku ya fitting ya nini, akaja akaniambia, "Sir, Hamisa yuko serious na kazi yake." Nikasema hapana. Nikatoka siku ya pili nikaenda naye mimi sasa. Nilipofika pale nikaona kweli mtu yuko serious na kazi yake, anaiheshimu. Yaani akiwa ofisini anautoa ule Hamisa Mobetto. Anakuwa real yeye. Sasa watu tunashindwa kutofautisha. Ukiona mtu upo kwenye ofisi yako afu bado una pretend, hiyo biashara haiwezi kufika. Lakini Hamisa anaika tofauti. Kwenye kazi mimi nilikuwa namfokea Hamisa. Anakwambia bosi samahani, naomba unisamehe, kifungu hichi tunapeleka.
Ni mteja wake bwana, ni bosi.
Yani ananyenyekea. Sasa wengine anaweka kwenye kazi yake, mimi ni star, huwezi kufanya lolote. Sasa pale ndio wanaposhindwa. Ndio maana nilivyoona Hamisa amefanya kile nikasema no, Hamisa ni tofauti, ni mwanamke ambaye atafanikiwa sana. Ataweka drama zake kwenye media, lakini when it comes kwenye kazi yake yuko very smart.
Atafanya kazi. Sawa sawa. Asante sana kwa Hussein Pambakali pale kwa pamba kama hizi. Unaweza ukaenda Tegeta, Kinondoni ama Tabata vile vile, unachagua kile ambacho kinakufaa, unapendeza, unawaka kama hivi. Hata hizo jezi hizo pia zipo kule, zipo za kumwaga vile vile. Lakini ulivyomtaja Hamisa ikatokea vurugu fulani. Hebu tusikilize kwanza Mwijaku bwana. Kuna jambo fulani limetokea hapa.
Mimi kazitengeneze.
Hamisa feki, Mwijaku unamtetea
Sio feki.
Sitaki, mimi
Wewe una mambo yako bwana.
sana yako.
Huyu mtoto huyu ana mambo yake.
Unamtetea bwana.
Nenda zako bwana. Wewe unafanya interview.
Hamna. Wewe kila siku Hamisa.
Mimi unajua nakuja kupiga unasikia?
Twende taratibu, twende taratibu.
Mimi nakuja kupasua.
Nyinyi.
Nakuja kupasua.
Wewe Hamisa.
Nyinyi.
Mimi
Si.
Juma, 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 unajua mimi Juma nakata nywele, nakata nywele.
Hamisa, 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 Hamisa. Wewe mwanzo
Mnaumizana, mnaumizana, mnaumizana.
wewe tangia wewe umekaa.
Msaidie. Hey!
Niachie, niachie. Niachie. Niachie bwana.
Hamisa, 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 Hamisa nani bwana?
Niachie. Toka, toka.
Jamani, twende taratibu.
Mali bwana watu wako kwenye kipindi
Hamna
Twende taratibu.
hapa.
Twende taratibu.
hakuna kufanya naye kipande. Toka, hamna kukaa kwenye
Twende taratibu. Twende
Sifai na
kipindi.
taratibu. Twende
Mimi
interview.
taratibu.
nitakupasua ila simu yako.
Kupasuana hapa yaliibuka hapa, yani kaona dai imekuwaje tena hapa? Na nafikiri ulikuwa unafanywa kipindi na kina Juma Lokole na kina Maimartha, ulivyomtaja yule pale likazuka zogo.
Mkapigana, mkaleta vurugu. Kwa nini sasa? Yeye alikuwa na sababu gani kwamba Hamisa sio mtu mwenye mafanikio?
Unajua, umeona kama hapa toka tunawasiliana mimi sijakuletea drama. Umenicheki mara moja tu nikarespond. Ukaniambia muda off done, nikajua muda wangu fulani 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 nimemaliza. Wewe una ethics za utangazaji. Ushanipata?
Ndio.
Hata nimekuja hapa nilivyopokewa tu ni ethics za utangazaji. Hujaweka bias. Sasa unapokaa kwenye kiti hapa mimi nazungumza ninachotaka. Mimi si unaniuliza, najibu.
Ndio.
Najua wewe una mapenzi ya watu wako. Lakini wakati tunafanya interview hutaki kuweka mapenzi.
Ndio.
Kwa sababu ukiniuliza natakiwa nikujibu kile ninachokifeel mimi, si ndio content unaoitaka? Sasa hao mabwana nikakaa nao, mimi najibu kile content. Mimi huwezi kunileta kwenye interview unaambia bwana, mfano ukiniambia tu bwana kwenye interview yangu sitaki mtu fulani umtaje, siji. Labda sitaki kitu fulani ufeve no siji. Unatakiwa uniache huru. Nakuja nafanya interview unaniuliza na kujibu. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya najibu. Kumbe wao hawataki katika interview yao nije nisifie kitu fulani. Na mimi nilikuwa sijui, nikafunguka. Naona mtu ana panic, jasho linamtoka. Ananielekea ana fake. Nikamwambia sawa, twende kwa pointi. Yaani usimuone mtu ana fake. Nipe fact zako. Mimi nimekupa fact zangu kwa sababu mimi nilikuwa nilifanyiwa kazi na ule binti, nimeona na nguo zake zote.
Ulifanyiwa kazi. Kwa hiyo Juma Lokole ni kama chuki tu, hakutoa fact.
Hana fact.
Lakini ulimpiga makofi sasa.
Na mengine sasa kameramani wao alikuwa mjanja, ametoa kile ananikumbatia kumbatia.
Sasa ndo watu wakasema mbona kama ilikuwa fake fulani hivi.
Sasa kuna nyingine hawajatoa. Nilimkata makofi yule. Umeona alivyokimbia alivyoenda kule ndani. Kaenda kule ndani nilimnyoosha. Pale mimi nimelipa milioni 2 pale kwenye kile kigosa kwa sababu nilivunja ile ya juice ile. Nimelipa milioni 2, sasa hivi tu nimelipa milioni 1, anadai bado milioni 1. Ile ya kukamilia juice kwa sababu nilivyompiga kofi na teke akaenda akaangukia lile chini. Sasa kile kameramani wao akaitoa.
Sasa ndio maana kila samaki dude macho.
So ameweka ile na
Tena kuna dada mmoja anaitwa Maya Kidoti kakuchana, mbona mmefeki bana, mjapigana.
yule mtu atalizo Mike kamuona yule Mike Dot kamuona yule da yule nani Juma Lokole.
Juma.
Juma Lokole fikia ananikumbatia hivi.
Kama anakukumbatia.
Mwijaku, Mwijaku. Kwa sababu ule ndio upiganaji wake.
Alafu sasa unamtafsiri vipi Juma Lokole hivyo alivyokukumbatia kwa kupiga piga hivi?
Yaani pale niliondoka na maswali mengi sana. Niliondoka na maswali nikasema wewe ni alafu kwa nini jasho likutoka unashindana na mwanaume, yani mwanamke?
Ilikuwaje?
Mpaka nikasema huyu si mwanamke, kuna kitu mmegombana hapa, kwa sababu the way anavyonipiga, anavyonikumbatia. Sasa kuna muda mimi nasikia raha. Unajua si ni wanaume, unasikia raha anavyokumbatia. Yaani mmoja, sasa mbona hanipigi? Yaani naona kama vile mtu
Uelewi.
nikasielewi. Sasa namshika nywele hivi namvuta, naambia nitakata nywele. Naambia nitakata nywele.
Kwa hiyo wewe unaamini labda hiki kisemwacho kipo?
100%. 100% kabisa.
Kwamba Juma Lokole ndo hivyo yani.
Yaani sikatai kwa sababu binadamu mimi nikimwangalia naona kabisa. Yaani Ashimu anavyotembea yule. Alivyokuwa anakimbia. Ulimwona alivyokuwa anakimbia?
Mimi nimeona amevuta nywele akawa sijui.
Sasa tafuta ile clip anakimbia. Yaani utakuja kusema Mungu wangu, hii dunia inapoelekea.
Hivi alienda kuchukua nini? Perfume kukupiga nayo ama nini?
Yaani kakimbia kwenda, wewe mwanaume mzima unafikia. Anafungua mlango. Nakupiga, nakupiga. Kaenda moja pale anauza juice. Kwa mirija mitano hapa hivi. Nakupiga, unanipiga mimi na mirija. Kweli? Dunia hii.
Umaarufu pasipokuwa na pesa unazungumziaje?
Mzigo. Utatumika wewe mpaka ukome.
Lakini si lazima kwanza uwe na jina, jina si ndio unapolitafuta unatumika.
Sawa, unapotafuta jina pale lazima ufanye kitu ambacho kina manufaa kitakuingizia hela. Nisikufiche. Ukiwa maarufu alafu hauna hela, ndio lazima utaangukia kwenye madawa. Lazima utaangukia. Kwa sababu gani? Stress. Utakaa utamwona Mwijaku kaposti ipo ana drive ipo na mke wake. Utaposti Mwijaku yuko nyumbani kwake amepumzika na watch movie. Utaposti Mwijaku yuko swimming. Sasa vile vitu vinawaumiza watu. Kwa sababu unapenda kufanya vile vitu afu huna uwezo. Sasa ili uondoke katika ule msongo unajidunga. Kwa hiyo mtoto ni kama unataka kuwa maarufu basi tengeneza mpango kazi ambao itakuingizia hela. Kama huwezi kufanya kazi basi lazima uwe na hela.
Sababu umaarufu lazima utumie hela.
Kwa sababu gani? Kuna vitu unataka kufanya. Na siku zote ukishakuwa maarufu, ona kama hivi tumetoka mtu mwingine mimi I wish ningekuwa na jezi zile full.
Inabidi niwe
Lakini bei rahisi tu 20,000, lakini huna, utafanyaje? Kwa hiyo lazima ukiwa maarufu fanya kazi. Yaani usiwe maarufu afu ukae ndani, fanya kazi. Ukifanya kazi riski itapatikana.
Ulishawahi kuwashauri mastaa wengi kutumia umaarufu wao kwa ajili ya kupata hela?
Wengi sana, kwa sababu nimekuwa nao THT wengi pale wanakuja wengi sana. Mimi ni miongoni ambayo watu niliwahi kumwambia Mwana FA kuhusu falsafa, yani afanye kitu. Nikamwambia mimi nipo shule mwana falsafa nafuatilia, yani nakufeel niko shule.
Lakini leo tunakaa pamoja, tunafanya shughuli pamoja. Hata Mrisho Mpoto nilimwambia sasa mimi nipo shule enzi hizo, lakini sasa hivi nafanya kazi na wewe. Yaani mimi nakucommand fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, nakucholea mchoro unapata hela. Kwa hiyo kila mtu naambia jitahidi kuinvest.
Wapo wanasema THT imekufa, itakufa.
Wanakosea.
Mm.
Kwa sababu THT ni sisi. Haiwezi kufa kwa sababu THT tulishatengenezwa. Tupo.
Mm.
Na chochote unachofanya huwezi kuamini, chochote unachokifanya mimi nafanya kwa ajili ya THT. Mimi naweza nikafunga deal kubwa, lakini nikaamua tu bwana, hii deal labda in term of production ifanye THT, utaki sifanye kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haiwezi kufa, THT itaendelea kugain.
Mama mdogo unamshauri Mwijaku saa ingine vurugu zinazotokea huko mitaani, clip kama ile amempiga mwenzake hivi, kwamba mume wangu bwana kuna hili na hili la kufanya, hili la kuacha.
Yeah, kuna vitu waga namshauri. Ingawa siwezi kumuingilia sana kwa sababu anakuwa yuko kwenye kazi zake.
Mm.
Kwa hiyo sijui vinavyomtokea kule, lakini waga nikiona kitu naweza kumshauri na mshauri kwamba hiki sometimes punguza jazba, sometimes fanya hivi hivyo yani.
Mm. Na ana jazba sana eh?
Kiasi.
Hivi huwa sometime mnagombana home zile umechelewa kurudi sijui nini nini nini.
Yeah, tunagombana.
Message hiyo ya nani nimeiona, zipo hizo eh?
Zipo sana.
Mwijaku, sasa hivi umekuwa una trend sana kwenye social media, na hususan kuwasema ama kuwaonya ama kuwaelimisha mastaa. Wanakuelewa?
Unajua mwanzo nilikuwa na utamaduni ule mpaka mtu aje THT naongea naye.
Mm.
Lakini nikaja nikahisi kuwa sio wasanii wote wanakuja THT. Alafu tena hii serikali ya awamu ya 5 kuna vitu hata Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasema alishai kusema ukipata nafasi waambie wenzio, ukikosa nafasi basi acha.
Mm. Mm.
Sasa ni mimi kumfikia mmoja mmoja siwezi, lakini endapo utafanya jambo kinyume nitakwambia. Lakini nakwambia kwa faida. Kuna watu ambao wananisikiliza wanafanikiwa, na kuna watu ambao hawasikilizi na wanakutana na mkono wa sheria wa serikali.
Mm. Mm.
Na serikali sasa hivi kali sana.
Mm.
Kwa mimi ninachokifanya, mimi am so happy kwa Irene Uwoya.
Mm.
Nilimsema, alinisikiza, japo mwanzo alitaka kuweka mbawa juu, lakini avona serikali imeingilia kati. Sikio akaniambia, kuna muda unaongea vitu sense wewe. Ila kuna muda unaniboa. Lakini ukishasema naongea vitu sense, it means umesha message delivered, umejifunza.
Unaona kama amejifunza hivi. Na hiyo ulikuwa unazungumza, ulimwambia nini? Alikosea wapi?
Alipiga picha, alikuwa yani sio utamaduni wetu, ilikuwa mbaya, nje ya maji, ilikuwa chafu sana.
Mm. Picha ambazo nje ya maadili tunasema. Mm.
Kwa jina lake yeye, kwa ukubwa wake yeye, sikutarajia kufanya kitu kama hicho.
Haikustahili.
Ndio maana niliumia sana.
Bana, hapa wanasema kuna uliandika vitu vingi sana, labda nisome vichache. Ukiwa unafanya kazi unayoichukia, unakuwa na hamu ya kupata mshahara peke yake. Unakosa hamu ya kufanya kazi kwa ubunifu na kushindwa kustawi sababu ya kufanya kazi usiyoipenda.
Kabisa.
Irani kuna mwalimu mmoja alikuwa anafundisha shule ya Awali Elementary School. Katika darasa lake kuna mmoja wa wanafunzi wake alipatwa na ugonjwa wa kensa na kulazwa hospitali kwa ajili ya hatua ya tiba ya kensa inayoitwa chemotherapy tuseme. Mwalimu huyo ilimlazimu kila siku atakapotoka darasani kwenda hospitali kumtembelea mwanafunzi wake kwa kumjulia hali yake na kumfundisha kwa kumpigia simu huku akiwa ameshika iPad yake. Lakini yote haya yamekwenda kusifu kazi ya mwalimu. Na ukaandika, unakumbuka mwalimu wa shule ya Mbeya Day, mkoani Mbeya, alimpiga mwanafunzi kama jambazi. Umeona? Na huyu ukasema huyu mwalimu afanye kazi ambayo anaipenda.
Kabisa.
Na mwanzo ulizungumzia mfano wako wa kutaka kufanya kazi kwenye benki, ukatoka huko, sasa hivi ukawa unapenda hiko ambacho unakifanya.
Kabisa. Kabisa.
Wapo watu ambao wanakupigia simu wanafanya kazi kwenye benki kukuomba kitu fulani ama kukuambia bwana wanataka waache. Hizo ni kazi ambazo hazipendi. Kuna hasara gani kubwa ya kufanya kitu ambacho hukipendi?
Unajua ukifanya, ndio maana nasema bado unakumbuka nilikwambia wakati nataka waza na waza white collar job, nilikuwa nawaza maisha mazuri.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasema nita drive, Nitakuwa na mke, nitakuwa natoka na koti langu suti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa siipendi kazi ya benki, lakini nilikuwa nayapenda maisha fulani.
Mm.
Baadaye nikajikuta kitu ninachokipenda, kwa sababu nilivyoingizwa kwenye kuigiza, nikajikuta napenda kuigiza.
Mm.
Then afu na nimeyapata na maisha. Kwa hiyo nikawa nafanya kitu nafanya kwa ubora. Yaani najitoa. Mi sometimes mpaka huyu alikuwa anachukia, nilikuwa simpi muda.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa naona hiki ninachofanya ni kitamu. Yaani mimi naweza nikaigiza ikawa kitamu nahisi.
Mm.
Sasa athari ya kutokufanya kitu ambacho ukipendi ndio mwisho wake utakuwa unafanya bora liende kuutumikia ili upate hela.
Mm.
Na ukitumikia upate hela utajikuta hela zenyewe hazina mafanikio kwako.
Mm.
Kwa sababu haufanyi kitu kwa ubora. Kwa hiyo it means ofisini kwako upate promotion. Na kazi yote nataka tufanye.
Mm.
Mimi mfano naigiza, naitwa sehemu nafanya matangazo. Kwa sababu gani?
Mm.
Naigiza, lakini naigiza kwa ubora zaidi kwa sababu nakipenda. Ndio maana taasisi fulani inaniita, bwana njoo fanye matangazo, njoo uwe balozi.
Mm.
Hiyo yote ukiniita niwe balozi maana yake unanipa fungu.
Mm.
Ukiniita nifanye tangazo unanipa fungu. Mwingine bwana naomba tu utembelee ofisini kwangu. Unatembelea unanipa fungu. Kwa sababu mimi huwezi kuniambia je ofisini kwako tupu.
Mm.
Nakuja labda kuna ka budget nitakutumia.
Mm.
Haina shida, njoo. Kwa hiyo ninapoenda pale na gain. Kwa sababu nimefanya kitu ninachokipenda, kile ninachokipenda kimepelekea kitu kingine. Kwa hiyo ukifanya jambo lote unaolipenda, utapata hela sehemu nyingine kwa sababu ya performance yako uliyofanya pale.
Mm. Okay.
Hiyo ndio watu wanashindwa kujua.
Sawa, naachana na hii caption hapa kuhusiana na Simba nini, lakini mlipiga picha fulani hivi na mtoto wenu hapa eh?
Yap.
Mamdogo, mdogo wake lini huyu? Mara mtoto mkubwa huyu.
Unagusa
Mtoto mkubwa huyu.
Tuombe Mungu tu.
Inshallah mwaka huu.
Yeah, kila kitu mipango ya Mungu jamani.
Mwaka huu lakini naambiwa kwamba tayari labda mambo.
Huwezi jua.
kwa awamu ya 5 hii? Tasubiri sana baba.
Bwana, kila jambo hutokea kwa sababu fulani. Kwa kila sababu kuna somo la kujifunza. Umeandika mambo mengi hapa, lakini ni kuguswa na msiba wa Kibonde na ukaweka picha yake hapa.
Kabisa.
Ukipewa mtoto mmoja wa Kibonde umlee, utamlea, utakubali?
Nitakubali, lakini kwa maisha alikuwa anawapa marehemu Kibonde watoto wake siwezi kuyamudu.
Mm.
Alikuwa anawapa maisha mazuri sana watoto wake.
Mm.
Nitapenda kufanya kwa pale nitakapoweza, lakini najua siwezi kufeel gap ya baba yao kwa sababu they have lovely moment.
Mm. Mm.
Ukiangalia tu kwenye posts za marehemu Kibs utaona kuna muda wanacheza.
Mm.
No, sasa those moment you can't feed. Yani mimi hata nifanyie ni pretend siwezi kufeed. Nitaweza, lakini sitafikia malengo ambayo baba yao alikuwa anawapa kiukweli.
Hapa. Idadi kubwa ya wanaume wanajuta kwa nini waliacha wanawake waliokuwa bora kwao na kuwaparamia. Pieces pandis, drama queens, slay queens, wanapenda pesa ambazo hivi sasa wanaowasumbua vilivyo. Lakini hii ina message ya kuumia kati ya mwanamke ama mwanaume.
Kabisa.
Mke wako ni chaguo sahihi kabisa kwako wewe.
My brother, nakwambia hapa leo ndo exclusive interview kutoka TBC.
Mm.
Me, I'm telling you from the bottom of my heart.
Mm.
Sheikh, mimi na mke mzuri. Hakuna mtu maarufu mwenye mwanamke mzuri kama mimi.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapomdefine mwanamke mzuri unaangalia IQ, akili yake kichwani, uzuri wake wa sura, maumbile, shape.
Mm. Hapo kwenye sura unaweza kuoa kama yule mke ambaye ameolewa na Benny Kinyea, ile picha inayosambaa kama harusi.
Hapana, hapana. Sasa unajua kuna vitu vingine unalazimika kufanya mambo kwa sababu ya mambo fulani.
Hao. Mm.
Yaani unalazimika kuingia kwenye mahusiano ili ufanikiwe kupata jambo fulani.
Mm.
Pesa zinawaburuza sana vijana.
Ile bila shaka kwa sababu ya pesa ile itakuwa.
Ni pesa, sio bila shaka. Beni sasa hivi anatembea, Beni hana uwezo wa kutembelea X5.
Mm. Lakini anatembea naye.
Sasa hivi anatembea nayo.
Na juzi katoa video mzee. Mambo mazuri.
Kafanya video vizuri.
Wewe unafikiri akifika nyumbani kama ananuna hivi?
Lazima kuna muda mwingine lazima unywe konyagi sana, labda ulewe sana.
Ili ukaze.
Ndio uingie nyumbani uweze kusema, my sweetheart. Na unatakiwa ulewe, uwe na roho ngumu.
Okay. Twende kwa mke wako.
Kwa hiyo la tatu, uwe mcha Mungu, yani unamuogopa Mungu.
Mm.
My brother, mke wangu mimi anavote hivi. Kwanza ana akili kichwani.
Mm.
She is beautiful. Kamera idanganyi, mwangalie.
Mm.
She is beautiful. Na hapo sijamsimamisha, nikisimamisha utakimbia.
Ay, usimsimamishe. Yaani kwa maadili yetu usimsimamishe bwana.
La tatu, la tatu anamuogopa Mungu. Kwa sababu ukiona binti anapiga goti, anakuamsha tupige goti. Kuna muda mimi zamani nilikuwa sina utamaduni huu.
Sali.
Labda nikipata tatizo huwa ananisemaga sana.
Mm.
Yaani ukipata tatizo ndio unamkumbuka Mungu.
Mm.
Huwa unamshukuru Mungu. Juzi, good example. Juzi kuna dili nilitaka kufunga sehemu. Ile dili kuna mtu akaingilia kati likaharibika.
Mm.
Nikampigia simu, nikarudi nyumbani, nikamwambia da, my sweet, ile deal imeharibika. Alinipa jibu moja ambalo nikasema my God, I have to say, yani nipo so proud. Aliniambia no, huwezi kuamini Mungu amefunga mlango huo, anafungua mlango wa pili. Relax, mshukuru Mungu, anakujaribu. Piga goti, sema Mungu asante.
Kwa hiyo saa nyingine vinavyokosekana vitu fulani ipo kwa ajili ya kitu fulani, eh?
Huwezi kaa hajakaa siku mbili, tumepata deal ya 20 million.
Ambayo ile labda ilikuwa ya 10 tu ama ya kawaida.
Ile ilikuwa 5 million, eh? Tumepata ya 20 million.
Unanipa hope, kuna kitu fulani nilikisubiri sana. Nikakuta muda wake umekwisha.
Ndio.
Na kweli nilijiandaa.
Ndio.
So kinaniuma sana, kwa nini
Usijute.
sikuwahi, yani ile kwenda na ile muda ni.
Usijute. Hujui Mungu nini amekupangia. Mimi juzi nilirudi home so down. Huyu hapa shahidi yangu my wife. Mimi siongei kujipretend. Nilirudi so down. Anaweza kuniambia no, usifikirie, usifanye hivi nini kwamba hujui nini. Lakini natoka kesho yake narudi jioni naambia se, nimepata deal hapa 20 million.
Dili jingine ile.
Ananiambia unaona? Nilikwambia ungepambana na kile cha 5 cha milioni 5 kingetutoa roho ndani. Lakini angalia sasa hivi.
Tuzungumzie maumivu kwa wanaume nao. Unatoa elimu sana kwa wanawake, wanaonekana wanaumia zaidi wao hata kwa somo tu la kawaida. Nao wanaume wanaumia kiasi gani kimya kimya?
Wanaume ujue wanaumia kimya kimya kwa sababu gani? Mwanaume ni mtu ambaye kama alifanya kosa alafu linamwadhibu kwa maamuzi aliyofanya mabaya, hapendi kuonyesha waziwazi. Ndio maana idadi kubwa ya wanaume wanakufa kwa misonge. Ndio maana ukiona wanaume wana pressure, wana visukari, sijui nini, kwa sababu walifanya maamuzi yakawa mabaya. Sasa wanataka kupretend maamuzi waliokuwa nayo mazuri. Kwa hiyo wanachofanya wanaumia ndani kwa ndani, hawapati release. Unakuta unavuia, ukija kwangu mimi unaonekana yuko happy. Kwa hiyo ile inaleta msongo wa mawazo, unapata unaumwa. Lakini kikubwa kinachotuharibia ni maamuzi, hatufanyi right decision.
Maamuzi. Yapi ni maisha mazuri eti mama mdogo, ya ndoa ama ya kutokuwa kwenye ndoa?
Inategemea. Huwezi ukasema maisha ya ndoa ni mazuri au maisha ya kutokuwa kwenye ndoa ni mazuri.
Picha yake, picha yake.
Inategemea na, kwa sababu ukisema ya ndoa ni mazuri utamforce mtu ambaye hayuko kwenye ndoa aforce kuingia kwenye ndoa akijua kuna maisha mazuri. Maisha mazuri ni kupata kilicho sahihi. Basi hiko ndio kikubwa cha kumuomba Mungu kwamba upate kilicho sahihi, kwa sababu kuna ambao wako kwenye ndoa wanataka kutoka, wanaona ndoa mbaya. Kuna mtu mwingine yuko single, anaona kuwa single vile ni kubaya, yani kama anateseka. Lakini kikubwa ni kumuomba Mungu akupe kilicho right, kilicho sahihi, yani ndio kikubwa.
Okay. Sikutaka kudili na hii caption. Nilikuwa na dili na picha, sema nayo nilivyoitoa kutoka vizuri. Ulikuwa unamsuka mtoto wako hapa bwana Mwijaku. Unafanya kazi hizo, watu wanaweza kutafsiri mbona unafanya kazi za kike hivi? Na unaweza ukafanya kazi kama hii endapo washikaji wakaja nyumbani kwako kukutembelea.
Why not? Kwa sababu mimi naamini siku zote unapopata nafasi, kifano ukipata nafasi ya mimi huwezi kuamini, Jumamosi ni siku ya mtoto wangu. Yani the whole day ni siku ya mtoto wangu, nimetenga kwa sababu hatuna muda. Mimi siwezi kujua kesho yangu. Mimi kumsuka mwanangu nafanya muda wowote ule. Kwa sababu gani? Sina hakika kama kesho naweza nikawa na muda. Unajua maisha yetu sasa hivi unaweza ukalala kesho umeamka mgonjwa. Alafu tena unatakiwa mwanao hata akija kukua aje awe proud hata kama umetangulia mbele ya haki. Anaweza akafika sehemu akasema no, baba yangu wakati yuko hai tulikuwa tunafanya hicho. Yaani hajutie, sema babangu alikuwa hai ameshindwa kufanya hata kitu hichi. No. Mimi nakwenda naenda kuoga na mwanangu, tuna swim, nikikaa namfumua nywele mama yake ndo ataendelea kumsuka. Kwa hiyo mimi namfumua vizuri na ana feel.
Kuosha vyombo vipi hiyo nini? Kupika hiyo?
No, kuna siku nilipika lakini nikatoa boko. Akaamka akasema hili boko umeweka mchele mwingi. Yaani nilikuwa nataka nipikie kwa nyumba wote. Sasa akaniambia no, siku nyingine ukitaka kupika punguza. Mimi sasa niliweka mchele mwingi nikatoa boko. Lakini hajaniambia pale boko. Akaambia wa kitamu. Akaambia siku amenilamba kisogo, lakini baadaye akaja kuniambia lile boko nililila tu lakini mimi kuingia jikoni tena unamwachaga mara nyingi namwachaga asubuhi na kurupuka.
Ulizingua.
Mimi kwenye kuandaa chai mzuri. Sikio tu nikasema chai afu nitoe na mzigo mchana. Kwa japo nikachemsha nitoa boko.
Sasa chai sikuchemsha tu bro, chai unajisifu vipi bwana?
Sio kuchemsha, unatengeneza yai. Tengeneza yai, afu yai natia kitunguu, natia nini. Huyu anapenda mixer, yai litanganywe kitunguu na nini.
Mbwembwe fulani hivi.
Basi na kuvuruga vuruga.
Mambo fulani amazing yani. Hebu tusikilize hii kitu kimoja bwana Mwijaku hapa bwana. Hii ni yako nayo hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, Napenda kuchukua fursa hii wasaa huu kumpa pole ndugu yetu, kada mwenzetu, mpambanaji wa Chama cha Mapinduzi, swahiba wangu, msanii nguli, mwana michezo namba 1 Ali Kiba kwa kufiwa na baba yake mzazi. Kupitia imani yangu tunasema kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itaonja umauti. Hivyo kwa msiba huu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inaonekana kama mtu fulani umepitia sana kwenye dini dini hivi Mwijaku eh? Hilo lina ukweli kiasi gani?
Mimi ndo naambia watu mimi mtu wa peponi Sheikh. Mimi naingia Firdausi, napokewa na mahururaini huku na huku, napita katikati. Dini imelala Sheikh.
Unapokewa na kila nani?
Mahururaini. Nywele zina ndefu zinaanguka zaidi ya hivyo.
Zaidi ya mtoto.
Sheikh, nimepita. Unajua mimi nashukuru wazazi wangu.
Ni Muislamu huyo, lakini naye ni Muislamu.
Muislamu safi. Kaslimu huyo.
Umemsilimisha
Sheikh, unauliza taarabu Pemba.
mama. Mwanzo alikuwa anaitwa nani vile?
Alice Samia.
Sasa hivi nani? Samia. Samia, mashallah. Kwa hiyo umeamua kukaa kwa mzee huko.
Ndio.
Shehe, hongera sana, maana wanasema kufanya hivyo sababu zake ni kubwa mno.
Mimi ndio nakwambia, ndio mimi naambia watu mtu wa peponi hawanielewi kwa nini naambia mimi ni mtu wa peponi.
Alikiba ni ukaribu gani nako wewe?
Ni Alikiba bwana ni rafiki yangu sana. Alafu juzi wakati tumeenda kwenye msiba Bukoba ndo nikagundua kuwa Alikiba ni fans wangu. Anapenda, ananiambia napenda sana caption zako. Mwijaku najifunza vingi japo sitaki kukuambia, lakini wife asubuhi anaweza kaa labda hana muda anaingia. Sema akaniambia unavuruga. Ukiwa anaandika Kiingereza anapenda sana. Kiswahili japo kinampa shida. Unajua watu wa Mombasa wale. Kaambia mimi naandikia Watanzania, kaambia basi nisikufiche bwana. Tunapenda sana unachokifanya. Napenda sana unachokifanya. Ile unaacha alama.
Mke wake Kiba.
Pale nikaja wote, yeye ndio ananiambia Kiba, mimi na mke wangu tunapenda sana unachokifanya. Pale nikaja kugundua, kaambia sasa mbona usemi Kiba? Kaambia bwana we, tatizo kwenye mtandao huku tukisema itatafashi.
Itakuwa
Kwa hiyo ndio maana naamua kuchukua kimya. Kwa hiyo ni mtu wangu ambaye tulikuwa tunawasiliana tu kawaida, lakini baada ya juzi kuniambia nimesema huyu ni mtu wangu.
Sasa hapo hapo kataja bwana kada mwenzangu wa CCM, kumbe wewe ni CCM wewe.
Damu shekhe, mimi ukikata.
Na Alikiba naye ni CCM.
Sisi ndio makada tulobaki shekhe.
Na kadi nyinyi.
Unauliza taarabu Pemba tena shekhe?
Shehe bala. Kwa hiyo vipi mpango na nyinyi labda kutaka kuwa wanasiasa upo?
Mpango mbeleni ya Mungu mengi.
Kugombea huko Kigoma huko vipi?
Ya mbele mengi.
Unaweza kumpanga ukamtoa Zitto Kabwe kule.
Kwa Zitto Kabwe bwana ajiandae, kiukweli ajiandae. Mimi nasubiri idhini ya mama tu hapa.
Ya mama tu.
Mama yenu akisema mimi nipo, kwa sababu kama kada chama kinanitambua, kadi yangu hai, mwanachama hai, na nina mchango mkubwa kwa chama. Mchango mkubwa mno.
Unashiriki mno.
Shekhe, sisi watu wa vikao vya ndani maalim. Bwa jamani, tunaenda kwenye hili tunalifanyaje?
Wanasema Nassari kapoteza sifa ya ubunge, lakini Nassari inasemekana kwamba upo uwezekano wa kuja CCM. Vipi, ushasikia hizo?
Yule tatizo yule bwana tulishamwambia njoo pazuri. Wafikiri Lowassa akupenda? Kuna mtu asipenda vitu vizuri? Ili kwingine ni ujana. Hata kijana ukiona balehe kwenda nje ni ujana. Lakini ukirudi ndani ya mwanamke wako wa ndoa umetulia. Kwa hata wengine anaambia njooni. Chama kina raha yake bwana.
Kawaje pazuri.
CCM ina raha yake. Njoo utunzwe, mwisho wako uwe mzuri. Wewe upendi kuwa na mwisho mzuri?
Lakini unaonaje hoja mbalimbali zinazotoka wanavyopeana hoja hizi?
Mimi napenda sasa hivi. Mimi napenda jinsi vyama sasa hivi tunavyoenda. Tunaheshimiana, tunatoa hoja.
Ni dhambi kuwa na upinzani labda?
Sio dhambi, ni kitu kizuri sana, kinaleta changamoto. Angalia sasa hivi serikali ya awamu ya 5, kwenye jambo lote dogo maendeleo yanakuwa ya haraka sana. Standard gauge sasa hivi tunayo. Watu sasa hivi tunazungumzia madaraja ambayo tuko tunaona kwenye TV na kwa wenzetu. Kwa sababu gani? Ya upinzani.
Wanasema yale watu wanafanya kazi afu tuone mtasema nini.
Wanasema watu wakafanya kazi. Mtasema nini? Umeona hicho?
Okay.
Kwa sasa tukimaliza upinzani watatafuta lingine. Sasa hivi usikii kuhusu upinzani, wanasema kuhusu shule za msingi, sijui madawa watoto kwa usikii sasa hivi. Ilishaisha. Usikii sasa hivi wanakwambia madawa hospitali, sijui hospitali hamna watoto wanakufa. Usikii sasa hivi. Sasa hivi
Lakini bado wanasema dawa si nyingi sehemu nyingine.
dawa si nyingi, lakini kama tatizo lilikuwa 80% umemaliza 70%, bado 10. Sheikh, binadamu hamna alokamilika. Hizo 10.
Wanasema hata elimu sio bora sasa.
Elimu bora bwana, mimi nakataa. Elimu bora kwa sababu kitu kimoja kubwa kinachofanya ufaulu au usifaulu, mazingira unakaa kwenye dawati.
Yaani kwanza ukishakaa tu comfortable, hata kama mwalimu akisema 1 jumlisha 1 utaielewa.
Sawa, najua upendi kumzungumzia kabisa Dudu Baya. Niliwahi kusikia, nilikaa sehemu ukawa unafanywa interview ukamind sana yule ambaye alikuwa anakuhoji kuhusiana na Dudu Baya. Tukiacha ambaye ametokea ya msiba nini, hapo zamani uliwahi kupenda wimbo wake wowote hivi wa Dudu Baya? Zamani yani ile.
Zamani nisikatae, niliwahi kupenda. Lakini niliwahi kupenda nikawa simfahamu. Unajua binadamu tumeumbwa na moyo wa nyongo. Yaani unaweza kaa mimi nikuchukia hata kama ukifanya jambo lote zuri siwezi kulipenda. Kwa hiyo nimejikuta tu sio fans wake sasa hivi. Na I hate hata airtime tunaompa hapa. I hate it.
I know, ndo maana nikatanguliza hivyo kwa sababu hupendi hilo, lakini nilitaka kufahamu kama zamani ulikuwa ni fans wake ama vipi. Ulitaka Diamond ashiriki vipi kwenye msiba wa Ruge?
Unajua mimi nimekulia THT. Na THT nilikuwa naona wasanii wanavyokuja pale kuomba, wanavyokuja kulia. Kuna show fulani kubwa aliletwa Davido. Mungu shahidi, tuko THT pale, Diamond alikuwa anapambana kupata kolabo ya nyimbo yake number 1. Tupo THT, kina Salamu wote wanapambana. Wanapambana lakini wamemtanguliza marehemu RG. Baba wewe ndio unatushikia mkono mtoto afanye remix ya number 1. Bosi akapambana likawezekana. THT, narudia tena.
T.
THT akapambana. Hamna asijua kuwa number 1 remix ndio imemtambulisha.
Kumbe ile namba 1 THT ilikuwa na mchango mkubwa sana.
Ruge ka play part kubwa. Unapozungumzia Ruge unapozungumzia THT na Clouds.
Lakini sasa mbona kama alikuja akaaga, nyinyi mlitaka vipi alie kama ulivyokuwa umelia wewe, yani ile vipi?
No, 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 sikutaka hicho wala sikutaka tension. Njoo na respect. Hakuna mtu maarufu zaidi ya Ruge. Wewe unatuletea, unakuja na waandishi wa habari, makameraman, manini. Wewe, who are you? Amekuja rais, amekuja yeye na magari yake na mfungua mlango tu. Rais namba 1 wa nchi.
Oh, unafikiri wale waandishi wamepangwa? Sio kama waandishi walifuata mwenyewe.
No, wa kwetu pale hamna alomfuata. Waandishi tuliokuwa nao pale hakuna alomfuata hata mmoja. Alikuja nao. Mbona Alikiba amekuja amebehave, ameheshimu msiba na akafunguliwa mlango akaingia ndani. Kwa nini amezuiwa hata kuingia ndani? Unajua hekima yake? No, hatutaki drama. Haturuhusu ulete drama kwa mtu maarufu kuzidi wewe alosaidia watu. Njoo kwa heshima. Wale pale kuwa na watu wakubwa. We namba 1 anakuja kwenye kitu kama kile. Haji na chochote, anakuja ana hofu pale. Unajua ni swala la Mungu, unakuwa na hofu ya Mungu, yaani unaogopa kuhusu Mungu. Ile ni funzo, kwa sababu mimi kwa imani yangu nakwambia kifo ni mawaidha tosha. Wewe usikuja kwenye mawaidha unakuja kuleta drama. Akasema kaa pale juani.
Asiingie.
Huwezi kuingia. Na tungesema tumruhusu.
Na wewe ulifurahi ile kaa kwenye jua.
Nilifurahi sana nafsini mwangu, nilifurahi kiukweli, kwa sababu naheshimu lile tukio liliniumiza. Kwa hiyo sikupenda drama kwa lile tukio.
Sawa sawa, unajifunza nini kwa Haji Manara?
Haji Manara kwanza, I'm so proud of him. La kwanza ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Alafu kitu ambacho nakipenda kutoka kwake, Haji ana ushawishi. Haji anaweza kukwambia nje mvua inanyesha kumbe jua. Kwa sababu lakini uongo wake unatupa hope wa faida, kwa sababu huwezi kuamini.
Kwa hiyo Haji ana uongo kwa faida. Kwa hiyo ile game ya Simba na Vita ulifurahi kidogo.
AS Vita nilifurahi kwa sababu gani? Mimi mwanzo nilikuwa muoga. Mimi hata wife naambiaga mimi muoga.
Ukajua.
Nakuwa muoga. Lakini Haji alivyotengeneza ile kauli mbiu do or die.
Odai.
Akasema kwa Mkapa hatoki mtu. Nakwambieni kwa Mkapa. Yaani ile hope ile. Mimi nilikuwa naogopa AS Vita.
Ikaja.
Naogopa hao Al Ahly, naogopa nilikuwa jua matatufunga au tutadraw. Lakini ile morale alotengenezea, yaani ukiwa na mtu mwenye ushawishi wa hivi ni wa kumshika sana. Alafu tunatakiwa tumuogope. Hizi timu nyingine wamuogope sana Haji. Haji anaweza
Kwa hiyo Mwinyi Zahera muogope yule.
inatakiwa muogope sana Haji, kwa sababu Haji anaweza akamnyoshia kidole Mwinyi Zahera, hata watu wa Yanga wakampiga makofi.
Na unasema Haji anasema Mwinyi Zahera kama amemtukana hivi. Hilo unalizungumziaje?
Mwinyi Zahera anatakiwa mheshimu, ajue Haji ni Mtanzania, afu ndio msemaji mkubwa. Msemaji mkubwa mwenye nguvu, mamlaka kwenye Simba na mwenye hata watu wa Yanga wanamfollow Haji Manara kwa sababu wanapenda motivation zake, anavyopush vitu, wanapenda.
Mambo yaende.
Sasa huyu Haji inatakiwa ajifunze, kwa sababu Haji ana uwezo nani Zahera inabidi ajifunze kupitia kwa Haji. Haji anaweza kuambia watu wa Yanga mpigeni makopo wa Zahera na wakampiga kwa nguvu waliokuwa nao Haji. Atakiwa mheshimu.
Mpoto naona hapa kulikuwa na Harmonize na hapa Mkija. Bila shaka ilikuwa ni preview ya wimbo wa Mrisho Mpoto ile video ya mambo ya harusi harusi ile.
Na kabisa kabisa.
Lakini unaonekana uko karibu sana na mjomba Makonda wewe.
Kiongozi ukiwa unajua raha kwa kiongozi akiwa kijana, alafu yupo anajitoa, hajifichi kwa vijana, kwani usimpe nafasi?
Ulizungumziaje comment ya ni ya Salama ama ni nani aliyomwambia eti mtu mrefu? Ni Salama alimwambia wewe Mrisho Mpoto acha babu yake ya ubea ubea bwana. Ni Salama ama ni Babu Tale?
Babu Tale bwana, akina Babu Tale
Ni Babu Tale ile? Ni Babu Tale ile kwamba bwana wewe usitafute umaarufu kupitia WCB.
wamemkosea sana Mrisho Mpoto. Wanatakiwa wafahamu Mrisho ni mkubwa. Mrisho ni icon ya taifa. Mrisho ni mkubwa kuliko WCB nzima. Unajua ni mkubwa kuliko WCB nzima kwa sababu tunajisahau, unajua kuikuza lebo alafu kutrend kwa matukio.
Mrisho Mpoto kweli?
Lakini mtu ambaye hana lebo then anakuwa respected na anapata tuzo za heshima. Acha hivi tuzo zetu tunavitengeneza tengeneza, sijui East Africa, sijui nini, sijui nini, Mama Awards. Acha hizi hata wewe unaweza ukatengeneza hapa kwako, ukawashirikisha Wamarekani wakaja wakachukua wakasema nimechukua tuzo kubwa Tanzania. Acha zinazotengeneza. Mrisho Mpoto anachukua tuzo kubwa zinakabidhiwa kutoka kwa ufalme wa Malkia Elizabeth. You have to respect him. Ni icon. Mrisho Mpoto analisemea taifa. Mrisho Mpoto anazungumza kwa mustakabali wa taifa na mataifa yanayotuzunguka. Ni brand kubwa. Walimkosea sana pale. Walimkosea mno
Sawa sawa, shukrani sana. Kaka Mwijaku bwana, hebu jina lako kwa urefu ni nani?
Mwijaku, lakini lile la halali kabisa naitwa Mwemba Burton Mwemba, mume halali wa Alice Godfrey Mcharu au Samia.
Wa Samia bwana.
Yote ndio mume wake halali kutoka Kazura Mimba.
Kutoka soko Kigoma Manyema. Juzi kati watu walitengeneza sanamu la Migebuka lile. Ushaiona hiyo picha?
Bwana nimeiona hivi. Ile ndio inafanya nipange safari bwana, nikapige picha pale. Sheikh, ile heshima ile.
Sisi tunashukuru sana kwa kuwa na nyinyi. Lakini sasa tunataka hebu tuonyeshe, hebu mpige hata busu tuone kweli upendo wenu baba hapa.
Asante sana. Piga piga mpenzi wangu.
Piga busu tu kidogo hapo.
Ile usiulize taarabu Pemba.
Mahaba.
Sasa hili from kutoka kwenye uvungu wa moyo wetu.
Nipe5 bro. Shukrani sana.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Dada, shukrani. Shukrani sana.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.